Ya waandamizi ndani ya mziki wa kizazi kipya, inamaanisha Bongo Flava, na yeye ni mwanamichezo mzuri. Nataka tuzungumze naye mambo mawili matatu yanahusiana na mchezo wa soka Tanzania. Chege Chigunda, mtoto wa Masaidu, ukiweka nondo unaweka jiwe. Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Bwana, mchezo umemalizika hapa, Simba 1 JKT Tanzania 0. Mabingwa watetezi kombe la Azam Sports Federation Cup. Wewe umetazama mchezo bila shaka, umeona nini kwenye mchezo wa leo?
Nimeona papatu papatu, ingawa watu wameshinda, kiukweli kabisa papatu nimeziona. Na mpira unavyoangalia kwenye TV na live unavyoangalia inakuwa ni vitu viwili tofauti. Wanangu walikuwa wanaongea hapa Mchangani FC. Lakini mpira mzuri, mzuri, sio mbaya sana.
Unazungumza kama papatu papatu ukiwa na maana lugha rahisi.
Mwana Yanga kama mwana Yanga, siwezi kukubaliana na wewe unavyotaka mimi nitake kuongea. Mimi nimeona papatu.
Kwa maana kwamba timu ya klabu ya Simba watani wenu hawako kwenye ubora wao kawaida, ndo maana yako.
Papatu, level ya papatu itabaki kuwa papatu papatu tu.
Baba, na klabu yako ya Yanga ambayo imeonekana kuwa na ubora wake, izungumze sasa.
Young Africans, wanajango wenye kiu.
Wao wanaongoza ligi, lakini kesho wana game tough dhidi ya EF kwenye kombe la Azam Sports Federation hapa hapa saa 1.
Humo sasa tunaenda sawa, Yeah. Yes, mimi nitakuwepo.
Kwa timu yako unavyoiona kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nini unakitegemea?
Nategemea ushindi mzuri, point 3 muhimu.
Bwana, dabi imeonekana imetoka ngumu nyeusi hapa juzi kati hapa. Kuna mtu alitoka na ushindi.
Unajua ukicheza
Na watu wanasema Inonga katoka na Mayele mpaka nje, akamwambia hakuna kupiga mkono hapa.
unapocheza na papatu na wewe unaonekana papatu. Kwa hiyo ile game ilikuwa papatu tu mwanzo mwisho.
Au sio?
Sio game ambayo ilikuwa ya furaha, sio game ilikuwa inaonyesha utaalamu. Ni game fulani tu hivi, lakini wana Yanga kama kawaida tupokelelane. Pokelelane.
Msimu huu mategemeo ni nini wana Yanga katika?
Ushindi, tunachukua kombe lile.
Mnachukuaje Chege?
Tunachukua ndoo bana.
Uhakika?
Uhakika 100%.
Au sio?
Yeah man.
Haina noma bwana, asante sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.